Mimi jina langu naitwa Engineer Bashiri Mrindoko, ni mwenyekiti wa KASHWASA. Kama ambavyo tumeeleza pale ndani, mamlaka yetu ni tofauti kidogo na mamlaka za maji mijini. Sisi tunauza maji kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunazalisha maji hapa, tunayasafisha, tunayasafirisha, tunawauzia mamlaka zingine. Kwa mfano, tunawauzia mamlaka ya maji mjini Shinyanga, wananunua kwetu, alafu wao ndio wanasambaza kwa wananchi. Kahama vile vile. Sasa hivi tumefika mpaka Tabora, Igunga, Nzega. Kwa hiyo sisi hatukusanyi kwa mtu mmoja mmoja bili. Sisi tunauza kwa jumla, alafu wale wengine ndio wanasambaza kwa mteja mmoja mmoja.
Mradi ni mwaka wangapi sasa tangu umeanza?
Mradi huu umeanza rasmi mwaka 2007. Kwa hiyo miaka 15. Changamoto moja tunayoipata kubwa ni kwamba maji yetu hapa ziwani inabidi tuyanyanyue sana mpaka mahali ambapo yanaweza yakatiririka mpaka Tabora. Kwa hiyo changamoto moja ni gharama ya umeme ni kubwa. Tunalipa bili kubwa ya umeme. Halafu madawa ya kusafishia maji. Wakati wa mvua kwa mfano inabidi tutumie madawa mengi sana ili kuyasafisha maji yafikie kwenye kiwango cha usafi na salama. Mtambo huu umesanifiwa kuzalisha lita milioni 80 au cubic mita 80,000. Lakini mpaka sasa hivi tunazalisha cubic mita 56,000. Kwa hiyo tuko kama asilimia 68 ya uwezo wa mtambo. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya kuzalisha kama tukipata wateja zaidi au kama matumizi kwa wale tunaowauzia yakiongezeka. Kwa mwezi tunalipa bili ya umeme kama milioni 510 hivi kwa mwezi, na kwenye madawa milioni 170 hivi ili kusafisha hizo cubic mita 56,000. Lakini kwa sasa hivi ulipaji kidogo una matatizo. Una matatizo kwa mfano Tabora, hata hizo mamlaka ndogo ndogo za Nzega, Igunga mpya hizi ulipaji ni hafifu kidogo kwa sababu bei yao ya maji haijazingatia bei yetu ya maji hapa kwa sababu ni wapya. Alafu Tabora nao ndio tumeanza kuwapelekea mwaka jana.
Labda nini kile unachoona kifanyike ili kuondokana na tatizo hilo sasa, nyewe kama mwenyekiti wa bodi?
Kwanza sisi wenyewe ndani tunatakiwa tuongeze ufanisi. Nimesema kwamba matumizi ya umeme ni makubwa sana. Kuna mradi ambao tutaweka vifaa vya kupunguza matumizi ya umeme kwenye pump, na hapa tunaweza tukapunguza bili ya umeme kwa asilimia mpaka 20. Na kwenye madawa ni tuseme labda ni katika ngazi ya utafiti kwamba tungeweza tukapunguza vile vile matumizi ya dawa, lakini hili siwezi kulisemea kwa sababu ni level ya utafiti. Lakini jingine kwa kweli ni wale ambao wananunua maji kwetu ambao bei yao ya maji haiko sahihi, basi ni vizuri irekebishwe ili waweze kununua maji yetu kwa kiwango kinachotakiwa.
Leo tupo hapa mamlaka ya maji KASHWASA kwenye chanzo cha maji cha Ziwa Victoria. Tumekuja hapa na viongozi wa wilaya mbili kwa maana ya wilaya ya Uyui pamoja na wilaya ya Tabora mjini, na viongozi hawa ambao wameongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia wakiongozwa na kwa upande wa chama wameongozwa na mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Tabora. Tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza kuangalia namna uendeshaji wa mamlaka ya maji KASHWASA unavyofanyika. Kwa hiyo tumekuja kuangalia chanzo cha maji, operations zote zinazofanyika hapa, na baadaye tumepata taarifa ambayo inaonyesha namna ambavyo wanajiendesha. Na kama ambavyo umesikia, KASHWASA kwa sasa inahudumia mamlaka 8 kwa ujumla, ikiwemo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tabora TUWASA. Sisi kama mamlaka ya maji TUWASA tunapokea maji kutoka Ziwa Victoria kama chanzo kimojawapo cha maji, lakini pia pale tuna chanzo kingine cha maji ambacho kinatumika ambacho ni bwawa la Igombe. Nizungumzie sana swala la mradi wa Ziwa Victoria ambao ndio tumekuja kutembelea leo.
Sisi kwa kawaida katika operations zetu tunapochukua maji ya Ziwa Victoria tunauziwa maji haya kwa shilingi 900 kwa lita 1000 za maji, kwa maana kwa unit moja. Na sisi kwa mujibu wa taarifa ambayo tunayo Ankara ambayo tunatumia kuuzia wananchi maji, tunauza maji hayo ambayo tunanunua kwa shilingi 900 tunauza kwa shilingi 1020. Kwa hiyo pale kuna ongezeko kama shilingi 120. Unaweza ukaona gharama hiyo kwamba ukishachukua maji kwa shilingi 900 kwa unit moja, alafu uyauze kwa mwananchi kwa shilingi 1020, hapo ndani kuna masuala ya upotevu wa maji ambayo ni kitu cha kawaida kwa sababu bomba yanapasuka, na ukijaribu kuweka na gharama zingine za uendeshaji unaona kabisa kwamba fedha hiyo haitoshelezi kuweza kutengeneza at least, swala sio kutengeneza faida, lakini break even, kwamba mradi uwe endelevu, kwamba unachokipokea na unachokiuza kinakupa fedha ambayo inakutosheleza wewe kujiendesha kwa maana ya uendeshaji pamoja na matengenezo. Lakini kwa kesi hii tumekuwa na hiyo changamoto kwamba kiwango ambacho tunauzia maji inakuwa ni kidogo, na kwa hiyo gharama ambayo tunatakiwa sisi tuikusanye na tuilipe KASHWASA inakuwa ni ndogo pia. Tumekuwa na deni hili la muda mpaka ninapozungumza hivi tunadaiwa jumla ya shilingi bilioni 2.4 sisi kama mamlaka ya maji Tabora. Wao walikuwa wanaelezea shilingi milioni 5 kwa sababu kuna Iguwasa kwa maana ya Igunga na kuna Nzuwasa ambayo ni Nzega, ambayo zote mamlaka hizo ziko mkoa wa Tabora. Kwa hiyo nazungumzia mamlaka ya maji ya TUWASA pase ambayo yenyewe inadaiwa 2.4 bilioni. Na tumewasilisha ombi letu la kureview gharama za bei ili tuweze kuendana na hali halisi ya maji ambayo tunauziwa, na tayari wizara imeshachukua hatua na iko hatua za mwisho kabisa ya kuweza kutoa taarifa mpya ambayo sasa itakuwa ni inawezesha mamlaka kuweza kuuza maji kwa gharama ambayo itaiwezesha kuweza kulipa ile shilingi 900 kwa uniti moja kwa maji ambayo tunapokea kutoka KASHWASA.
Tumekuja hapa kama timu ya mkoa tukiwasilishwa na mimi binafsi kama mkuu wa mkoa, lakini wakuu wa wilaya katika maeneo yetu ambapo maji ya Ziwa Victoria yanafika kwa mkoa wa Tabora, lakini pia tumekuja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa pamoja na wenye viti wa wilaya zile zote, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri na mamea, ili kwa pamoja tuwe na uelewa wa pamoja. Kwanza, huu ni mradi mkubwa sana wa kimkakati. Ni mradi ambao umetatua changamoto kubwa sana ya maji katika maeneo yetu yote, Shinyanga, Tabora. Lakini pia ni mradi ambao tunategemea sasa ulete tija na nafuu na manufaa kwa Watanzania. Sisi pale Tabora tulikuwa na changamoto kubwa kwa sababu katika maji yanayokuja kutoka Ziwa Victoria tulikuwa tunatumia tu 50% ya maji yote, kwa sababu tuna vyanzo vyetu vya asili. Tuna bwawa la Igombe, lakini tuna bwawa la Kazima. Kwa hivyo na wenyewe walikuwa na pampu maji ya mabwawa, lakini tunachanganya na 50% ya maji ya Ziwa Victoria. Kwa nini? Kwa sababu taarifa, yani kiwango cha fedha tulizokuwa tunachajiwa na wenzetu wa Ziwa Victoria ilikuwa ni mara mbili ya kiwango ambacho tunatumia sisi tukitumia vyanzo vyetu. Sasa baada ya kuona hivyo, ilibidi tuje tuangalie, tukubaliane. Je, gharama hiyo ni halisi? Na tufanyaje sasa kuweza kulipa madeni ambayo yamekuwa yakiwepo kutokana na gharama kubwa tunalipia, lakini pia gharama ndogo tunayouzia wananchi wetu. Kwa hivyo tumekuja, tumeelewa, tumetembea katika mradi mzima kuanzia katika eneo hili la Ielele, tumeangalia jinsi maji yanavyotoka Victoria kuingia kwenye eneo hili yakasafishwa. Baada ya kusafishwa inapita kama chujio 12, lakini kuna umeme mkubwa sana ambao gharama ya umeme wanatumia ni shilingi milioni 500 kwa mwezi kwa ajili ya kumpampu yale maji yaende katika eneo la juu kabisa la pampu ili kuwe na mserereko ambao maji yataweza kufika mpaka Tabora na zaidi ya Tabora mpaka Singida. Lakini pili, tuko katika hatua ya mwisho ya kuanza mradi huu sasa tu extend kwenye maeneo ya Sikonge, Kaliua na Urambo. Sasa tumetaka tujifunze zaidi kwa jinsi ambavyo tumepeleka maombi ya kuongeza gharama kwa watumiaji wa maji, ili katika maeneo ambayo tutafika tuweze tukajua kweli hii gharama tunapendekeza itakuwa ni halisia. Lakini tumekuja kugundua kwamba fedha ambayo inachajiwa na hata hiyo ambayo tumeomba ifike kama 1200 itakuwa ni gharama Mpaka 1500 itakuwa ni gharama ambayo itakuwa sio kubwa kwa walaji. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu huko mitaani sasa hivi wananchi wananunua ndoo moja ya maji kwa shilingi 50. Na hii ambayo tumependekeza bado mwananchi atanunua chini 25 mpaka 30. Kwa hivyo sisi tumeridhishwa kabisa na utendaji mzuri, lakini na nia njema na riwaza maono ya viongozi wetu kubuni mradi huu na hata utekelezaji wake. Tunachotaka ni kuhakikisha kwamba mradi huu tunautumia kwa 100%. Maji yanayokuja Tabora ni takriban lita za ujazo milioni 9 na inatembea katika eneo la kilomita zaidi ya 240 na 4252 kiasi hicho, zaidi ya 250. Na sasa kwa gharama yote hiyo, uangalie mabomba yanayokwenda kilomita zaidi ya 250, na ni wazi kwamba ni lazima mradi uwe na tija. Na tija itatokana na nini? Na jinsi ambavyo tutaweza kuweka gharama itakayoweza kulipika ili kusiwe na madeni. Maanake sasa hivi sisi tunadaiwa na KASHWASA, lakini sisi kama TUWASA mfano, na sisi tunadai watumiaji wa maji wakubwa ikiwemo jeshi, polisi, watu wa afya na maeneo mengine. Sasa ndio maana tumesema tutatoka hapa tukikubaliana kabisa kwamba twende tukabanane, tulipane, kwa sababu KASHWASA wakikatiwa umeme ina maana maji hayawezi kupampa, ina maana maeneo yetu yote ya Tabora yataathirika. Na sisi kukosa maji sasa hivi kama eneo la Igunga au Nzega ambapo tuna miradi mikubwa, mradi mkubwa wa bomba la mafuta, itakuwa ni aibu, lakini ni fedhea na bila sababu, lakini tutaweza kuchelewesha hata uanzishwaji wa mradi. Kwa hivyo ndio tumesema kwamba tutatoka hapa tuende kwa pamoja na wenzetu wa KASHWASA kwa pamoja wizarani, ili tushirikiane kwa sote, ili tuweze kuwalipa na sisi tulipwe, lakini vile vile wizara sasa iangalie mikakati ya kuweza kukubali maombi ya mamlaka zetu kupandisha kodi, yani gharama ya maji. Lakini EWURA na wenyewe waangalie, kwa sababu ni lazima maombi haya yaende EWURA yapitishwe ndio yaende katika serikali kuu. Kwa hivyo na yeye EWURA kama mdhibiti wajue kabisa kwamba haya tunayofanya ni kwa nia njema, ili kuona kwamba mradi huu unakuwa na tija na hata ile lengo linakuwa limefikiwa. Lakini nimefurahishwa sana kukuta kwamba kuna vijana wa Kitanzania wanafanya kazi kubwa sana. Mkakati mkuu wa kumaliza madeni haya ni taasisi za serikali ni kushirikisha wizara zao, wizara mama, ili kuweza, kwa sababu madeni makubwa, kwa pamoja tunawadai taasisi hizi zaidi ya bilioni 2. Sasa hizo ni lazima, ukisema watalipa wenyewe katika ngazi ya mkoa hawataweza, itakuwa labda ni milioni 50, milioni 100, na sisi tutashindwa kukidhi deni lile. Kwa hivyo sisi tunachoomba wizara mama, wizara zinazohusika na taasisi zinazodaiwa zione kwamba hili ni swala ambalo ni la kimkakati, lakini ni swala ambalo linatakiwa lipatiwe majawabu ya haraka, fedha zikalipwa, kwa sababu wenzetu hao KASHWASA wamepewa masaa 48, wana notice ya TANESCO ya kukatiwa umeme. Umeme ukikatwa ni kwamba maeneo yetu yote hayatapata.
Nafikiri kwa leo tulikuwa tunaangalia baadhi ya miradi katika utekelezaji wa mamlaka ya maji TUWASA ambayo iko manispaa ya Tabora. Kwa kweli kama chama tumeridhika na uendeshaji unaofanywa sasa hivi na mamlaka ya maji ya TUWASA chini ya mkurugenzi wake Injinia Mayunga na mwenyekiti wake wa bodi Diki Mlimbuka. Mamlaka ya maji TUWASA sasa hivi inahudumia katika wilaya 4. Inahudumia wilaya ya Uyui, inahudumia wilaya ya Sikonge, inahudumia wilaya ya Urambo na inahudumia wilaya ya Tabora mjini. Kwa kweli kwa sasa hivi mwenendo unakwenda vizuri na mamlaka iko vizuri chini ya mkurugenzi wake, na kama chama tumeona mwenendo unakwenda vizuri kabisa. Jambo ambalo la msingi ambalo sasa hivi mamlaka imekuwa inalifanya ni kuhakikisha inapambana na upotevu wa maji. Awali walikuwa wana upotevu wa maji karibu 46%, wamepambana na saa hizi wamefikia 29%. Hili ni jambo jema sana ambalo limefanywa na mamlaka ya maji ya TUWASA. Lakini pia wameendelea kutoa huduma na kupambana na hali ya ukatikaji wa maji, jambo ambalo lilikuwa linasumbua sana katika manispaa yetu ya Tabora.
Lakini kwa sasa toka tumepata mradi wa maji ya Ziwa Victoria, hali hii imekuwa, upungufu huu wa maji umepungua na sasa hivi huduma iko vizuri zaidi. Sisi kama chama tutoe wito kwa wananchi waendelee kuiunga mkono mamlaka kwa kuunganishiwa maji, lakini kwa kuyatunza maji, lakini pia waweze kulipa ankara zao za maji kwa wakati. Wananchi kumekuwa hakuna tatizo, ila maeneo ambayo yamekuwa na tatizo ni kwenye taasisi zetu. Tunatoa wito kwa taasisi zetu ziweze kuona umuhimu wa kulipa huduma ya maji kwa haraka ili mamlaka iweze kujiendesha.